So I know this is so kawaida yangu na hata kila mtu leo ameshangaa, he, ukamjibu. Nadhani at some point nimehisi pengine hicho ndo anachotamani, na kwenye maisha bwana, kama unapata nafasi ya kutimiza matamanio ya mtu, you just do that. Na huyu dada sio mjinga, as in she's not totally empty huko kichwani, na pia anajua targets zake na anajua kwa nini ana target watu wa aina hiyo. Lakini kitu kimoja kikubwa ambacho kwa akili ya kawaida tu unaweza ukasema ni kwamba pengine anaona watu wa aina hiyo ni threat kwenye maisha yake. Inaweza isiwe directly, lakini unajua kuna mtu tu yuko nje ya maisha, lakini anahisi pengine kitu ulichokifanya angeweza kukifanya au hakuweza kukifanya kwa ajili gani huyu amefanya. Yani sometimes especially ukiwa na roho ya kichawi, unaweza ukawa mtu hata yuko Ulaya, yuko Tanzania, lakini anakuwa threat wako, yani hata mjuani, yuko ni haiba nyingine ni nini, lakini tu anakukwaza, unatamani ungefanya kile kitu, wewe umeshindwa, lakini yule mtu kafanya, unaona kama anakukera. So nadhani pengine hilo tatizo nalo dada yetu. Na mara zote nimekuwa nikikaa kimya kwa sababu moja tu. Haijalishi vitu pengine anavyosema ni vya ukweli, ni vya uongo, vinaumiza, haviumizi, lakini nadhani yeye kwenye maisha yake kumfanya mtu mwingine ajisikie vibaya, kumdhalilisha mtu mwingine ni kitu kinachompa amani na furaha. Hakuna kitu kikubwa duniani kama ukiweza kumpa mtu aina hiyo ya kitu, ukiweza kuchangia furaha ya mtu, ukiweza kuchangia amani ya mtu, ukiweza kuchangia riziki ya mtu. Na kwa namna moja au nyingine nimefall kwenye hivyo vitu vyote vitatu. Akiandika kwenye app yake anaingiza hela, na kama akiona mtu mwingine akisema vibaya, pengine anamfanya ajisikie vizuri. So at some point nilikuwa naiona kama sadaka, lakini pia nikaona pengine asije akaichukulia tofauti kwamba she's stupid, haoni, yani nini. And also mimi I'm not mtu ambaye ni judgmental sana. Yani mimi mtu unaweza ukanifanyia hata kitu kibaya, lakini nikajaribu kukidigest to a point ambayo natafuta positivity kwenye huo ubaya. Na katika kutafuta positivity kwenye yote ambayo amekuwa akiyafanya, nimehisi labda pengine kuna vitu amepitia katika maisha ambavyo vinamzidi huko rohoni, ana uchungu mwingi ambao the only way ya kupunguza ule uchungu ni kuhakikisha na yeye anapandikiza machungu kwa watu wengine. Unajua kuna watu ambao they think, in fact Waafrika wengi tunakuwaga na ile mentality ya bora tukose wote. Yaani mtu anahisi kama mimi nina uchungu, nikimfanya mtu mwingine naye asikie uchungu, bora utasema wa kwake unapungua basi, au pungui uko pale pale, lakini kidogo inamfanya ana cool down. So nilikuwa namchukulia katika hiyo namna, na nadhani it's true kwa sababu sio kawaida, sio kawaida. Na pia asitofautishe kukaa kwangu kimya kati ya heshima na uoga. Uoga kwa kweli hakuna kabisa kabisa, na nadhani she knows that kwa sababu me I've been through a lot, yani kiasi kwamba uoga yani wa maneno ndo kabisa siogopi. Yani nishakwepa mishale mingi sana bobu ndani ya hii miaka 27 duniani. Ala, nimeishi miaka 50 ndani ya 27. So uoga wa maneno hapana, ila nilibaki na heshima tu, tena sio heshima ya kiumri, heshima ya kibinadamu, yani kama binadamu, kama ninavyoweza tu kumheshimu binadamu mwingine ambaye hata sifahamiani naye, nimekutana naye barabarani, ila ya kiumri nayo pia hakuna. Na kwa umri wake, kwa exposure I'd say, si wengine tumezaliwa familia za kajambanani, mwenzetu kidogo hata alizaliwa familia ina aina fulani ya status and everything. Nadhani ni vitu anavyofanya viko very opposite. Pengine labda maana hisi mpaka kunapoelekea sasa nitaongea vitu vibaya, nitaonekana tukana. Anyway, kwa umri wake, kwa exposure yake, kitu anachofanya sio kibaya, lakini I think kinatakiwa afanye katika njia professional zaidi, asiweke interest binafsi. Sawa sawa, una miaka hiyo ambayo unayo, pengine Mungu mimi amenibariki ambavyo ninavyo, ambavyo wewe katika umri huu pengine haukuwa navyo. You don't have to hate. Mimi sijajipa mwenyewe dadangu, and Ninafanya kazi, yani napambana. So pengine hata wewe ungepambana ungevipata. Na pia sio kwamba nimejibu ili asiandike tena, aendelee. Na hii ndo mara ya kwanza na mwisho, wala sitojibugi tena kama ambavyo niliweza kukaa kimya siku zote. I'll never do that. I wanted just to draw this line ili pengine nimuweke sawa, hata kama anavyoendelea ajue huu ni mtazamo wangu kwake, na yeye ataandike kwa mtazamo huu. And kwa sababu kuna, yani in fact kilichonifanya nijibu, kuna kwenye hiyo post nimetumiwa na mdogo wangu ameandika, kwa sababu mimi nimeandika labda ataona aibu. Who are you my friend? Ni nani wewe? Umeshawahi kunifanyia nini cha kusema wewe ni ukifanya kitu mimi nione aibu? Umeshawahi kufanya nini ambacho pengine ulifanya mtu mwingine akaona aibu? You're just mdada ambaye tunakupa tu heshima yako kama dada, kama tunavyowapa heshima madada wengine. Lakini kiukweli kuna watu mimi ambao kweli wakifanya kitu nitaona aibu, sio wewe, yani sio wewe. Mwisho kabisa nakutakia kila la heri katika majukumu yako ya kitaifa. Honestly, you think una hela nzuri ya kunipa, mimi nitakupa exclusive news. Wanakuibia 200,000 zako. Kuna mdada mwingine juzi alikujaribu akakwambia na picha ya G tena mpaka akanitumia screenshot. Akasema ningejua tu ningetafuta mtu yoyote nichukue hiyo 200,000. Ukaambia nitakupa 200,000. My friend, tuishi tu poa, mimi nitafute mdogo wangu. Sasa huku nataka kuchangamke. Vingine tutatengeneza. Mimi mkinipa hela, mimi ni Mchaga, nimetuma hela. Sina shida. Yaani sina shida. I don't have a problem. And sikuchukii kwa kweli. Msije ukasema ndo kanichamba. Na sijakuchamba, nimeamua tu ku clarify vitu na wala sina tatizo. Heshima yako ile ya kibinadamu bado iko pale pale.